Kutoka Kisumu tunarejea hapa Nairobi ambapo mahojiano ya kumsaka mrithi wa George Kinoti kama mkurugenzi mkuu wa DCI yanaendelea huku watu 10 wakiorodheshwa kuhojiwa. Tume ya huduma za polisi tayari imewahoji Amin Ibrahim, Bernard Barasa na Nyale Munga. Mwandishi wetu Hassan Mugambi yupo katika mahojiano hayo na sasa anatupasha zaidi.
Naam, shukran sana Swale ukiwa kwenye studio. Ni kweli tuko hapa katika chuo cha mafunzo ya utawala katika eneo la Lower Kabete ambapo msasa huo unaendelea tu kwa baadhi ya wale ambao waliwasilisha maombi wakitaka kuwa DCI baada ya kujiuzulu kwa George Kinoti kutoka kwa wadhifa huo majuma mawili yaliyopita. Na kwa hiyo kwa sasa ni orodha ambayo ilikuwa na watu 250 na kitu kabla ya kupigwa msasa na ile tume ya huduma kwa polisi NPSC ambayo iliweza kuwa ni yenye kudadisi na kuona kwamba watu 10 ndio wanafaa kuwa ama wako na vile vigezo vyote ambavyo vilihitajika na tume hiyo, ikiwa ndio tume ambayo inasimamia mashauri ya uandishi na vile vile kabisa masuala ya vyeo na kufutwa kazi kwa maafisa wa usalama. Hiyo inajulikana kama NPSC, na ndipo wako hapa pamoja na mwenyekiti wao na makamishna wote, nikijumuisha pia vile vile kabisa kaimu Inspector General mkuu wa polisi Noor Gabow ambaye anaongoza swala hilo kwa upande wa wale maafisa wa usalama. Na vile vile kabisa kwa sasa kama ulivyosema Swale, Amin Ibrahim Mohamed, Baraza na vile vile kabisa Eliud Kipkoech Lagat na Gideon Nyale Munga wa tayari wamekuwa ni wenye kupigwa msasa. Ni kwa swala zima la kusubiri kuona jinsi mambo yanavyokwenda. Kwa sasa tumemwona akiingia Esther Chepkosgei Seronei, na baada yake atakuja David Birech na Jonyo Wiso Nicholas Ireri Kamwende atafuata hapo baadaye, na vilevile kabisa Paul Jime Ndambuki na Daktari Simon Wanderi. Hao ndio watakuwa wanapigwa msasa hii leo kabla ya majina matatu kuwasilishwa kwa Rais William Ruto, naye atachagua mmoja ambaye atamkabidhi jukumu hilo la kuongoza idara ya upelelezi wa jinai humu nchini. Kumbuka ni idara ambayo imegonga vichwa vya habari haswa katika utawala wake George Kinoti, kama idara ambayo iliweza kuwa ni yenye kupambana, kuwa mstari wa mbele kupambana na masuala ya ufisadi na vilevile kabisa uhalifu kote nchini. Kwa hiyo ni swala zima la kusubiri kuona jinsi yule ambaye anamrithi atakuwa anachukua usukani kwa misingi gani, na vilevile kabisa usukani utakuwa ni wa aina ipi haswa ambaye atakuwa anaelekea kusimamia idara hii muhimu katika vita dhidi ya uhalifu na vilevile kabisa vita dhidi ya ufisadi humu nchini. Kumbuka atakwenda kwa kumbukumbu za historia kama DCI wa kwanza kuweza kumkamata waziri yule George Kinoti ambaye anaondoka. Je, huyu ambaye anaingia, ikiwa ni katika majina 10 ambaye nitakuwa nimekuwa nimekusomea, atakuwa anaingia katika kumbukumbu akiwa ameelekeza wapi haswa idara hii ya DCI? Ni swala zima la kusubiri. Kwa hiyo hapo baadaye tutakuwa tunajua ni nani haswa ama ni majina yepi matatu ambaye atawasilishwa kwake rais, kabla rais naye kuwa ni mwenye kuteua moja wapo ya yale matatu ambayo atakuwa amekabidhiwa ili awe DCI wa tatu katika chini ya katiba mpya.